Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa niwashukuru wale ambao wameandaa jambo hili, jambo la kuja kuelimishana ibada ya miamala. Ibada hii ni ibada kubwa kabisa ambayo ndiyo inatuendeshea maisha yetu, chumo letu na yale ambayo yanayotakiwa yafanyike kutokana na chumo. Na pia wale wote ambao wamewezesha mpaka tumeweza kusimama hapa leo hii. Kwa hiyo nao pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Lakini washukuru pia waandaaji kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza. Nikikaa hapa nikiangalia kushoto kwangu hapa meza kuu, na waona ni walimu wangu walionifundisha. Kwa kweli wanasema wakati mwingine unaingia uoga kuzungumza mbele yao, lakini pia ukizungumza mbele yao ndio unapata confidence, na kama kuna jambo nitakuwa nimeliharibu basi inshallah watanirekebisha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nimeambiwa nizungumzie mada ambayo inaitwa takaful. Ukiangalia mada hii au jina hili la takaful, ile ishtiqaq, ule mkokotoo wa lile neno lenyewe linatokana na kafala. Kafala kwa maana kwamba mtu kumwekea dhamana au kumbeba, tunasema siku hizi ile mada ya kafala. Kwa hiyo takaful inakuja katika kutendeana, kama tunaposema tasamuh, tanasur, taqatul. Kwa hiyo na takaful, kwa maana si upande mmoja kumdhamini mwenzake au kumsaidia mwenzake, bali kila pande zilizoshirikiana zinashiriki katika kusaidiana na kudhaminiana katika mambo ambayo huenda yakawatokea katika yale ambayo wameyakusudia kuyadhamini au kusaidiana. Takaful ni kitu ambacho tunasema kwamba ni moja katika nawazil, mambo ambayo yamekuja baada ya mitikisiko fulani inatokea. Kuna vitu vinakuja, watu wanakaa chini, wanajadili, wanaangalia, na sisi kutokana na jambo lililotokea tunafanya nini? Kama ambavyo ilivyokuja corona, watu wakakaa chini, tunaswali vipi? Tunahiji vipi? Kwa hiyo baada ya kutokea hizi bima za aina nyingine, watu kusaidiana, watu kunusuriana, je, sasa hizi bima ziko katika mifumo gani? Na sisi Waislamu tunahitaji, tunadharurika kuingia katika mfumo huu, tufanye nini? Wakaja maulama wakakaa chini, wakaja na mfumo ambao unaitwa atakaful, ambayo asili yake ni kutaawun na tanasur, kwamba watu wanasaidiana na wananusuriana. Lakini ni mfumo ambao tukiuangalia baada ya kwamba ipo katika system hii miaka mingi iliyopita katika mfumo wa pili, kwa maana hizi bima za kawaida ambazo ukiziangalia ni bima za kuingia moja kwa moja mikataba ambayo wameizungumza mashekhe hapa, mkataba wa muawadha. Mkataba wa muawadha ni mkataba ambao wa mabadilishano. Nanunua kitu kwako, wewe unamiliki pesa ninayokupa na mimi unanipa kile kitu au ile huduma. Huu ndio mkataba wa muawadha ambao tukiangalia ndio nature ya hizi bima zetu za upande wa pili. Kwa maana mtu analipa pesa, yeye anasubiriwa kulipwa ile fidia ambayo kama kutakuwa kumetokea hatari yoyote. Lakini upande wa Kiislamu baada ya kuangalia, wao wamekuja na mfumo mwingine. Wakasema kwamba ili tuangalie mfumo sahihi wakati tunatoa hizi pesa zetu kwa ajili ya kununua huduma ya bima, then baadaye nimetoa ile pesa lakini ile huduma sijaipata katika hichi kipindi ambacho nimeweka mimi pesa yangu ili nisaidie. Je, baada ya kuisha ule muda ile pesa yangu inakuwaje? Au ndio nimeuza katika kitu ambacho sikujua nini nitakachokipata? Kwa hiyo wanawazuoni wakaja na kitu kinachoitwa takaful. Taarif au definition ndogo ya takaful nimependa nichukue kutoka katika Hayat al-Muhasaba wal Murajaa li al-Ayufi, ma yakuluna wa Ayufi wanaoita, kwa maana kwamba wamezungumza kwamba taarif Ya takaful wamesema huwa ittifaqu ashkhasin, ni makubaliano ya watu tofauti tofauti, lakini watu wale wanaweza wakakutana na hatari, hatari kwa maana riski ya aina yoyote wanaweza kukumbana nayo. Kwa hiyo wanakubaliana wale watu ambao wanaweza wakapatikana na wakapatwa mmoja wao au wote katika moja ya hatari, lakini wanafanya hivyo kwa kutoa ada ya kushiriki, wanaita rusum au al-ishtirakat. Wale watu kama 10, 20, 30, 40 au 100, wote wanakubaliana kwamba huenda tukapata hatari fulani, tukapata ajali, tukapata maradhi, tukapata tukio lolote ambalo halipo katika husbani. Kwa hiyo wanakubaliana sasa, hebu tuchange kila mwezi au kwa mwaka, tuweke fungu fulani ili hili fungu hili litaweza kutunusuru sisi endapo mmoja wetu atakutwa na balaa au na riski ya aina yoyote katika mfumo ambao tutakaokuwa tunakwenda nao. Lakini hawa watu wanakuwa wanafanya kwa maana kwamba wanakuwa na commitment ya kulipa ile ada, ni kama ni kwa mwezi au kwa mwaka mzima, kwa maana wanalipa. Baada ya kulipa, kunakuwa na kitu kinaanzishwa kinaitwa sunduk. Ile sunduk au mahfadha ambao ni mfuko ambao ndio unaanzishwa, ule mfuko unakuwa unatawaliwa au unasimamiwa na chombo ambacho ndio kimeanzisha ile shirika au kampuni ya bima. Kwa maana ya kwamba ukiangalia katika mfumo huu kunakuwa na vitu viwili ambavyo hapa ni lazima viingie katika akili katika utekelezaji au utendaji. Kuna idara ambayo ndiyo itakayokuwa inaendesha ule mfuko. Zile pesa za ule mfuko zitakuwa zinaendeshwa na idara maalumu. Lakini ule mfuko haumilikiwi. Ule mfuko haumilikiwi na ile idara au na ile taasisi au na kampuni. Ule mfuko ambao tunaita kwamba ni mfuko au mahfadha ya hii michango, wamiliki wake wakuu wanakuwa ni wale ambao wanaotoa michango, wale ndio wamiliki wa ule mfuko. Nadhani hata majumbani au katika kifamilia kawaida tuna hizi tunaziita taamin taawuni. Familia inakuwa inasema kila mwezi tunatoa mchango shilingi 10,000, shilingi 20,000 au shilingi 50,000 au 5,000. Wakishachanga wanakuwa wanasaidiana katika mathalan misiba au wanachanga katika harusi au mtu akiumwa au hivi, ni mfano wa aina hiyo. Lakini sasa katika mfuko wa takafuli ya Kiislamu kunakuwa na ziada, kwa maana kunakuwa na mtu maalumu au taasisi maalumu au ile shirika la bima lenyewe, kampuni inakuwa ndiyo mwendeshaji wa ule mfuko, kwa maana yeye pale ni mwajiriwa. Mwenye ile mali ni yule ambaye anayetoa ile michango, wale hamalatul wathaiq ambao ndio wanashare kwa pamoja. Kwa maana niseme kwamba kampuni itakuwa inaanzisha shirika la bima ikiwa na ile constitution yake, mikataba yake ya uanzishaji, yote itakuwa iko peke yake. Lakini baada ya kwamba inataka kukusanya pesa kwa ajili ya kuwafanyia takafuli, itabidi ianzishe akaunti nyingine ambayo itakuwa hii sasa ni khasun bihisabi almushtarikin. Kwa maana hii ni hasa purposely kwa sababu ya kuweka akaunti na kuhifadhi fedha za wale ambao ni washiriki. Sasa hapa kampuni ya bima yeye ni nani? Kampuni ya bima anaweza akacheza pati mbili. Kwa maana kuna kipindi anaweza na yeye akawa ni mmoja katika washiriki, musahim. Lakini pia anaweza akajitoa akasema kwamba mimi kazi yangu ni kupokea na kuwafanyishia biashara au na kuendeshea mfuko wenu. Hapa yeye atakuwa tunasema ni mudharib. Katika miamala yetu ya Kiislamu ipo muamala ambao unaitwa mudharaba. Mudharaba kwa maana mmoja Anatoa mali na mwingine anatoa nguvu zake au ujuzi wake katika kuendesha jambo. Kwa hiyo kampuni ya bima inaweza ikawa yeye ni mwendeshaji wa ule mfuko, kwa maana ya kwamba anapewa idhini na wale watu waliochanga pesa zao, yeye awafanyie huduma ya kuwekeza na kuuboresha na kuuzalisha ule mfuko. Hii ni moja, kwa maana mwisho wa siku watakuwa wanagawana faida kutokana na ule mkataba ambao walioingia, ile pasente ya ile faida, kwa maana kutakuwa na nisba maalumu kwa ajili ya kugawana faida. Hii ni moja katika njia za uendeshaji wa kampuni ya bima na wale ambao waliokuwa wameshiriki kuanzisha mfuko wao ndani ya kampuni ya bima. Lakini aina nyingine, mtu wa bima yeye anakuwa ni wakala bil ujra, kwa maana kwamba yeye kazi yake ni kuendesha, sisi tunamlipa. Sisi tunamlipa, ni kama mwajiriwa, kwamba ni mtu mwenye skills zake na hivi na hivi, anatufanyia kazi, kwa hiyo sisi tunamlipa. Yeye hahusiki na faida ya mfuko wetu. Yeye anachohusika ni kupata mshahara wake wa ajira ile ambayo atakayokuwa amefanya. Ni sawasawa na wewe leo unavyomwajiri mfanyakazi katika taasisi yako, katika ofisi yako, na ukamwambia mshahara wako kwa mwezi shilingi 500,000. Sasa taasisi yako, biashara yako imepata faida kubwa, imepata faida ndogo, imepata hasara. Yule ambaye aliokuja kukufanyia wewe kazi, yeye hahusiki. Yeye anachojua mwisho wa siku ni nini? Ni kupata nini? Mshahara wake. Huu ni mfumo kwa kifupi ambao Uislamu umejaribu kufanya kuokoa baadhi ya mambo ambayo huwa yanatokea katika mifuko ya aina nyingine ya bima. Ukiangalia katika mfuko wa Kiislamu, ili bima iweze kuenda, lazima vipatikane vitu vinne mpaka vitano. Kwa maana jambo la kwanza ni yule ambaye wewe atakayekuwa anakulipa, kwa maana ni lile shirika sasa. Shirika lile ambalo litakalokuwa limeanzisha lenye kampuni ya bima, lile ndio muammin, ambalo wakati mwingine linakuwa na katiba yake kama kawaida, linakuwa na pesa zake kama zinavyotaka kuanzishwa, linakuwa na ile wanasema ihtiyati kanuni, reserve yake, kwa sababu ili uanzishe kampuni ya bima, kwa maana kuna pesa lazima uoneshe kwamba unayo ya kuweza kulipa in case likitokea jambo lolote. Na sidhani kama kuna kampuni inaanzishwa ambayo inakubaliwa tu na TIRA ili ianzishe kampuni bila kuweka pesa ambazo kwa maana kwamba ni kama reserve zao au ni kitu ambacho ni dhamana. Kwa hiyo lazima kwanza apatikane huyu shirika. Shirika hii ambayo kwa maana kwamba ndiyo itakayokuwa inakusanya watu, lakini imeanzisha kampuni ya aina hiyo. Huyo ndiyo muammin. Lakini ya pili, lazima apatikane mtu ambaye almustafid au tunaita almuamman. Huyu muamman ni yule ambaye atakayekuja kutoa pesa zake, ndiyo ambaye anakuwa analipwa endapo litatokea tatizo lolote katika yale ambayo wamekubaliana katika sera ya uendeshaji au sera ya kile kikundi chao, kwa maana kwamba sisi tutakuwa tunalipana katika, yani malipo yatafanyika katika bima yetu hii au katika takafuli yetu hii kwa kiwango cha aina fulani. MC utanikumbusha tubaki dakika 10 inshallah, naweza nikazungumza mpaka. Kwa hiyo wakati kuna mtu mwenye shirika au mwenye kampuni, lakini lazima wapatikane wale watu ambao wao ndio ambao watakaokuwa wanafaidika na ile kampuni baada ya kwamba watakapokuwa wamepatwa na tatizo la aina yote ambalo limeorodheshwa au limeainishwa katika nini? Katika vifungu vya ile mikataba yao. Lakini jambo la tatu, lazima ipatikane ishtirakati. Lazima ipatikane ishtirakati, michango. Kwa maana kwamba ili ukiingia katika taamin, unaingia katika ule mfuko, lazima mchango utoe.
Hatuwezi tukaendesha hiyo taamini bila ya wewe mwanachama au mjumbe wa hiyo wa ule mfuko, bila wewe kutoa nini? Kutoa mchango. Kwa maana lazima utoe mchango, na wakati unatoa ule mchango wanasema kwamba unakuwa umejifanyia iltizam, yani umejikomiti kwamba mimi huu mchango wangu natoa kama tabarru. Kwa maana natoa kama tabarru, tunahitaji Kiswahili sadaka, eh? Sheria ina terminology nyingi, lakini kwetu sisi ni tunasema hatujitoshelezi. Inaweza sheria ikawa na mambo mengi, mistalahati mingi ambayo ina maana nyingi, lakini sisi Kiswahili tunaita sadaka, hiba sadaka, tabarru sadaka, sadaka sadaka, qardhu hasan sadaka. Lakini zina, kwa hiyo unatoa ile kwa maana kwamba lengo lako sio kwa maana unatoa ili ulipwe. Lengo lako unatoa kwa maana ya kwamba natoa moja kwa moja, kwa maana sio tena nakwenda kudai ule mchango wako tunaotoa, lazim taltazim annaka mutabarri. Lakini pia lazima iwepo kitu ambacho kinajulikana kwamba almuammanu alayhi au almuammanu minhu, kwamba okay, sisi tumechanga kweli, kuna kampuni tanzu ya bima na sisi tumeingia kwa maana kwamba ndio watoa michango, lakini pia tuna kanuni zetu. Hizi kanuni lazima ziorodheshe ni jambo gani ambalo kwa kawaida watu watakuwa ile bima yako itarecover katika namna gani. Lazima kuwe na seal ya 40 au 10. 10. Ile bima yako lazima iwe na seal. Lakini pia lazima kuwepo kitu ambacho sisi tunaita kwamba zile kanuni zote ambazo zinaorodhesha zile wathaiq, wathiqatu kadha, wathiqatu kadha, wathiqatu kadha, wathiqatu kadha, zitakazoonyesha na kuorodhesha. Lakini zaidi kanuni kama hizi zitajengewa katika mfumo wa maslaha ya watu wa mfuko. Maslaha kubwa itakuwa wanajengewa wale watu ambao wanaotoa mchango wao. Tumesema kwamba katika mfumo mzima wa takaful au hizi bima za Kiislamu kuna utofauti mkubwa kati yake na mfuko wa bima za kawaida. Kwa maana ukiangalia asli ya mfuko wa bima za kawaida ni mfuko wa kibiashara, mfuko wa kubadilishana moja kwa moja. Na ndiyo maana utakapolipa pesa yako tayari wewe umeingia katika kuhudumiwa. Utasubiri watu, je, imetokea au haijatokea? Kama haijatokea, kwa maana ile pesa ishafanya nini? Imeshakwenda. Lakini muamala wa Kiislamu wa takafuli ni muamala ambao waltizam bitabarru, ambao ndani ya ile mikataba mtakayoandikiana lazima iwepo portion ambayo itakuwa moja inalinda mfuko. Lakini kama mtakuwa mnasema kwamba tunataka tufanye mudharaba ili uweze kukua, kwa maana tufanyie investment yoyote, au kwa maana ya kwamba sisi tunaweka hapa lakini katika mfuko wa wakala kwa ujira, ambayo kwa maana kwamba atatuzungushia kitakachopatikana kule, ile faida tutaangalia namna gani ya yeye tumlipe na sisi tupate. Lakini ikiwa haijataja, wakati mwingine kuna mfumo ambao wanaita mfumo wa wakfu. Mfumo wa wakfu katika upande wa takaful, kwa maana kwamba nyinyi mnatoa, mkishatoa kuna mwendeshaji alwaqif ambaye anaendesha ule mfuko, lakini kwa maana kusudio lenu zaidi ni kuweza kuendesha mambo mengine ambayo mtakayokuwa mmekusudia katika ule mfuko wenu wa wakfu. Utakuta kwamba katika mfuko huu ambao Taamini Takaful, utakuta watu baadaye kuna kitu kinaita faidh. Faidh ni kitu ambacho kwamba kinachobaki baada ya kuhudumia. Kwa mfano, mtu ambaye anaiendesha ile taamini, ambaye anaendesha hii takaful, akaendesha mwisho wa siku, ambaye kwa maana ndiyo yeye ambaye atakayekuwa anasimamia maswala ya uendeshaji, maswala ya kuangalia ni mradi gani utakaoendeshwa, lakini maswala ya ulipaji kama kutakuwa na mtu ambaye atakayekuwa amepatwa na tatizo, lakini maswala ya kufuatilia kwa maana kwamba kuhakiki, je, huyu mtu kweli amepata tatizo, Lakini atafuatilia pia tena kuangalia kwamba je, huyu alopata tatizo ni yeye kasababisha au kasababisha mtu mwingine, kwa maana kufuatilia na yeye kulipwa. Huyu mtu mwisho wa siku yeye kama tumemlipa fungu lake, sisi kama kuna kitu kimebaki pale, kuna vitu ambavyo tunaweza tukakusudia, kwa maana tunaweza tukagawana au tunaweza tukasema kama ilikuwa bima yetu ina msingi mdogo, basi hichi kilichobaki tunakiongezea katika mfuko wetu. Kwa maana tulikuwa tunakava labda tuna bima ya kifamilia, tunakava elimu tu labda ya sekondari, lakini kwa kiwango labda cha milioni 1. Sasa hivi tumekwenda mwaka mzima hatujapatwa na matatizo, si ndio? Sasa tunakuja tunasema bwana, sasa hivi tutakava pesa yetu iendelee kubaki, tutakuwa na uwezo wa kukava miaka miwili. Kwa maana sasa mnakuwa ile sili mloiweka, ile faida mloipata inaweza ikatanua wigo wa ile sili yenu ambayo mlikuwa mmeiweka mwanzo. Lakini wakati mwingine mnaweza mkasema tukaboresha katika uwekezaji mwingine. Kwa hii faidh ni nyinyi wenyewe namna gani chombo chenu kitakachokuwa kimeweka mikataba yake. Lakini katika kitu ambacho ni cha muhimu sana kinachotakiwa katika taaminu takafuli, nilikuwa nimesoma mwongozo wa TIRA. Ukiuangalia ule mwongozo kiukweli na kiuhakika, mimi sijaona kwa elimu yangu kwamba kuna kasoro ambazo zipo. Nimeusoma, nimeupitia, na hasa baada ya Sheikh Muharram alivyoniambia kwamba utakuja kuzungumzia takaful. Nikamwambia sisi mashehe tumesoma sana upande wa kisheria, hatujasoma huko. Nikawasiliana na shekhe wangu mwingine akanambia upo mwongozo kasome. Nilivyosoma, kila ninavyosoma, mashaallah, niwape pongezi wale watu ambao wameliandaa hili jambo. Walikaa chini wakasoma, wakaja na vitu muhimu sana. Hofu yetu tunayosema, ambayo pia imezungumzwa hapa, ni namna gani ya utekelezaji wa ile miongozo katika kampuni zetu. Hili ndio kubwa. Lakini mengi ninayozungumza, ukiupata mwongozo utakuta mengi yamezungumzwa vizuri kabisa. Mule ndani kuna msimamizi, mule ndani kuna kamishna, lakini mule ndani kuna sehemu nyingi sana zimezungumza kwamba kitu chochote mtakachotaka kufanya, mkitaka kuongeza jambo, lazima muwaite watu wa sheria. Watu hawa wa sheria ndio ambao watakaokuwa wawakilishi wakubwa wa wale wanaotoa michango, lakini pia ndio watakaokuwa wanatoa fatawa ya kuangalia wapi tusogee, wapi tusisogee, wapi panastahiki kufanyika, wapi hapastahiki. Kwa hiyo mashehe wana kazi kubwa sana, au niseme tuna kazi kubwa sana ya kuweza namna gani kufuatilia yale ambayo yanayoenda, ili tusiwe kwamba sisi tunapiga rubber stamp baadaye tunakutana na matatizo. Tunahitajika tusome, lakini tunahitajika kama umewekwa kweli katika hizo bodi, basi ujue nini ambacho kinachoendelea. Kiujumla, mamlaka zipo, nchi yetu imeruhusu jambo lifanyike, wataalamu baadhi tunao. Kilichobaki kwa maana ni juhudi za namna gani ya kufuatilia na juhudi za namna gani watu wapate kupata elimu ili wajue nini ambacho kinachoendelea. Sheikh Ibrahim alisema hapa, alhukmu ani shay'i far'un an tasawwuri, usikae nje ukahukumu kabla hujajua nini kinachoendelea. Usichukue alibratu bil maqasid, si ndio Sheikh Muharram nikumbushe? Alibratu fil uqudi fil maqasid wal maani la bil alfadhi wal mabani, kwamba unaweza kukuta neno limetajwa vizuri, basi sisi tunafanya hija, kumbe ni hija ya kwenda kule Karbala. Wewe ukiangalia unasema hija inakwenda tu. Hija hiyo hija gani? Hija siku hizi zipo mpaka za kwenda huko upande mwingine. Lakini ukiliona neno usiliangalie neno, angalia ndani kuna nini. Kwa hiyo hata hizi takafuli wakati mwingine zipo na zimewekwa vizuri, lakini tuna haja ya kuzisoma na kuziangalia. Hapa tuweze tukazungumza yote ambayo tukaweza kuyakava, lakini tunatoa tunubdha ndogo ili watu wazidi kufanya makongamano kama haya na kuweza kukaa chini na kupata.